Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 8 mwezi wa 3 2022, Jumanne ya juma la kwanza la Kwaresima, mwaka C mwaka wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu kwa siku ya leo, Yesu tufundishe kusali. Karibuni tusikilize somo la Injili kadri lilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mbali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumesikia Yesu anawafundisha mitume wake namna ya kusali. Kwanza anawaambia wasalipo wasipayuke payuke bila kuelewa maana ya kile wanachokiomba. Pili, anawafundisha sala Baba Yetu, ambalo ni jibu la swali pale mmoja mtume wake alipomwambia, kama tusomavyo katika maandiko matakatifu, Injili ya Luka sura ya 11 ya kwanza, Bwana tufundishe sisi kusali. Sala ya Baba Yetu tunaisali katika azimisho la Mtakatifu, katika sala binafsi na katika sala za jumuiya. Sala hii ina mafundisho mengi ambayo kwayo tunapaswa kuelewa vizuri maana yake na sio kusali kwa kutamka au kupayuka payuka tu. Ndugu zangu, tunapoendelea kutafakari juu ya kufunga, kuomba na kufanya toba katika kipindi hiki cha Kwaresima, leo napenda tafakari zaidi juu ya fundisho moja katika sala ya Baba Yetu: utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Tunaposali utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, ni sawa na kumwambia Mungu utusamehe makosa yetu kwa kipimo kile kile tunachowasamehe na sisi waliotukosea. Je, kinyume chake inakuwaje kama mtu akisema huyu siwezi kumsamehe, siwezi kumsahau huyu kwa mabaya aliyonitendea? Ni sawa na kumwambia Mungu asimsamehe makosa yake, asiyafute mabaya yake, ambapo kwake ni chukizo, kama tusomavyo katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali sura ya 28 aya ya 9. Yeye aligeuzaye sikio asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Ndugu zangu, msamaha ni uponyaji wa mwili na roho. Msamaha ni kukataa kumbeba mtu au kitu moyoni kwa ubaya. Msamaha ni kumfungua mtu au kitu kutoka jela ya ndani ya moyo. Aidha, msamaha ni zawadi huru tuliyopewa na Mungu kama ilivyo zawadi ya wokovu wetu. Tunapotafakari juu ya fundisho hili, kwanza tutambue kuwa sisi ni wazambi, tunahitaji msamaha wa dhambi zetu. Tunahitaji kumlilia Mungu atuumbie moyo safi ili tumtumikie kwa mikono safi na moyo mweupe. Pili, tujiulize swali: inawezekanaje kusamehewa makosa yetu endapo sisi hatuwezi kuwasamehe wale wanaotukosea? Pia tutafakari zaidi juu ya mwanamke mzinifu katika maandiko matakatifu, Injili ya Yohane sura ya 8 ya kwanza hadi ya 11. Hasa pale Yesu alipowaambia waandishi na Mafarisayo, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu naye wa kwanza kumtupia jiwe. Kwa maneno hayo dhamiri zao zikawashtaki, wakaondoka mmoja mmoja. Vile vile tujiulize, mimi na wewe ni nani hata tusiweze kuwasamehe wanaotukosea? Kwani madhara ya kutosamehe ni makubwa mno. Mfano, kujikataa, kuwa na uchungu, kulalamika kila wakati, kuwa na huzuni au majonzi moyoni, kukosa matumaini, kuwa na tabia ya ukali, hasira au chuki, kuandamwa na magonjwa kama vile vidonda vya tumbo na kuumwa kichwa, kukosa amani, kukosa furaha, kukosa upendo, kukosa utulivu wa ndani na nje, kutoamini mtu, kuchanganyikiwa kimawazo na kifikra na kutaka kulipiza kisasi. Kumbe familia ya Mungu, tunapokosea tujifunze kusamehe, tujifunze kusahau, tujifunze kupenda. Na tunaposhindwa kusamehe, tumwambie Yesu atufundishe kusamehe. Yesu tufundishe kusahau mabaya ya wengine. Yesu tufundishe kunyenyekea. Yesu tufundishe kupendana. Pia tuungane naye katika sala yake msalabani, kama tusomavyo katika maandiko matakatifu katika Injili ya Luka sura ya 23 aya 34, pale aliposema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Kwa hiyo wapendwa taifa la Mungu, hatuna budi kuchuchumilia fadhila ya unyenyekevu na upendo ambazo ndizo nguzo zinazotufanya kuwasamehe wote wanaotukosea na hata kumwambia Bwana katika sala Baba yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Nawatakia siku njema, Mungu awabariki. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Pasco Tobias Ntungulu toka jimbo la Shinyanga, nasoma katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala iliyoko Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.